Kwa ni siku poa sana ikiwa ni Januari 12, 2022, ni siku ya mapinduzi, ni siku kubwa sana kwa upande wetu sisi kama Tanzania. Of course ni siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Na leo hii bana, wasanii wanaendeleza gurudumu kwa kuachia kazi kali. Of course Rayvanny ameitunuku siku hii ya mapinduzi kwa kuachia video ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Stay akiwa amemshirikisha Abby Chams. Kama ambavyo unafahamu, jana bwana Rayvanny alikuwa ameposti picha akiwa na Abby Chams wakiwa kwenye pozi fulani tata sana, maneno akawa mengi, wanauliza nini ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na Abby Chams, ikapelekea mpaka wengine kuhisi kwamba Rayvanny anataka kujiweka kwa mrembo huyo, lakini wanaofuatilia muziki wakawa wanajibu kwamba pengine ni maandalizi ya video ya ngoma yao inakwenda kwa jina la Stay ambayo inapatikana kwenye EP ya Rayvanny iliyotoka Oktoba 29, 2021 ambayo inakwenda kwa jina la New Chui ikiwa na track 6. Yes, ndivyo hivyo imekuwa. Rayvanny ameanza kwa kuachia video hiyo ambayo ni track namba 5 kwenye EP yake hiyo akiwa amemshirikisha Abby Chams. Of course ni video nzuri sana, location mitaa ya Kigamboni hivi, mng'ao kama wote pale, mazingira mazuri sana ambayo amechukuliwa. Yes, sasa hivi bwana Tanzania tuna mazingira ambayo tunaweza kutambia popote kwamba tunaweza kushuti video zetu, hakuna haja ya kwenda South Africa au kwenda nje ya Tanzania kwa ajili ya kushuti, kwa sababu tuna mazingira mazuri, miundombinu mizuri kwa ajili ya kutambia. So location ambayo imefanyika video hii ya Rayvanny imefanyika mitaa ya Kigamboni kwenye daraja pale, na wanapozi fulani tata fulani, yani mazingira fulani ambayo ni mazuri sana. Ukilinganisha wimbo wenyewe ni wa slow, hivyo ukiusikiliza wimbo ukitazama na video basi utagundua kabisa kwamba Eris Mzava ametisha zaidi. Au unasemaje Lanka?
Yes, true that. Yeah, ni true.
Yeah.
Kwa sababu Tanzania sasa hivi, mzee baba, ni nchi ambayo inajengwa each and every day. So sijaona sababu ya wasanii kwenda nchi za nje, kwenda South Africa na sehemu kama hizi hapo kwenda kushoot kama zamani. Maana nimeshoot South na vitu kama hivyo hapo.
Okay.
Sasa hivi Tanzania of course ina location za kutosha. Yaani sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza akamaliza location zote kwa patizi kwa sasa hivi.
Yeah. Big shout out kwa Eris Mzava kwa sababu amefanya vitu vikubwa sana kwenye hii video, na Eris akasema ni underrated video director.
Yeah, sure.
Yaani watu wanamchukulia poa lakini uwezo wake ni mkubwa sana.
Yeah, sure.
Ukiangalia videos ambazo amezifanya za Rayvanny au za wasanii wengine utagundua kabisa kwamba jamaa ana kitu.
Yeah, true that.
Ni kama vile Ivan sasa hivi jinsi alivyo.
Yeah, true that.
Ivan sasa hivi ndio watu wameanza kumtolea sana macho, lakini Ivan kafanya video nyingi kubwa na kali sana. Lakini unajua bongo bongo mpaka ufanye sio video na fulani tunaonekana zaidi. Lakini angalia ameua kwenye video ya ngoma juzi ya Diamond Platnumz, kila mtu Ivan, Ivan, of course inampa sana mileage kwa sababu ya ukubwa pia wa Diamond Platnumz.
Yeah, true that.
Ni kama amemverify.
Na kitu ambacho nime appreciate ni uteam.
Okay.
Eric Mzava video zake nyingi ni Rayvanny na vitu kama hivyo hapo, yeah.
Rayvanny, yes. Yuko next level music by the way.
Yes, Ivan yupo popote pale, au sio?
Yule kajitahidi. Unajua Ivan ameanza kufanya kazi na wasanii wote.
Yeah. Yeah, true that.
Ukiangalia video ya Kili na Harmonize imetoka leo, pia amefanya Ivan.
Yes. Yes.
Before hata ya kutoka hii video, video ya Ibra amefanya pia Ivan.
Yeah, true that.
Sio video moja wala mbili. Simeelewa, akafanya Ivan.
Yeah, true that, true that.
Na Ivan juzi amefanya video na Diamond Platnumz. Unaweza kaona kwamba wasanii wakubwa wameshaona kwa Ivan kuna kitu gani.
Yeah, true that. Kwamba kuna mkono pale.
Hivyo yes.
Yeah, true that.
Hivyo hata kwa upande wa Eris Mzava watu wanapaswa wamzingatie pia.
Yes.
Usisubiri mpaka suna nani amverify bwana. Uwezo wake unajidhihirisha kabisa kwamba Eris ni mbaya kwenye video.
Yeah, ni true, true that. Cinematic color ni kali sana kwenye video zake. Anafanya poa sana of course. So inatakiwa aende more and more kwa wasanii wengine ambao wanafanya vizuri pia hapa Tanzania, wako wengi sana.
Yes. So ndio hivyo bana, kama hujacheki video ya Rayvanny, ingia YouTube channel ya Rayvanny sasa ukaicheki ngoma hii na kwenda kwa jina la Stay.
Yes.
Video yake imetoka akiwa na Abby Chams. Eris Mzava ndio ambaye amehusika kwenye kudirect video hiyo. Na pia nikujuze kwamba leo hii of course imekuwa ni siku ya videos.
Yes, true.
Kili ameachia video yake na Harmonize na kwenda kwa jina la Ni Wewe. Ni Wewe ni audio ambayo imetoka ina miezi 4 sasa since imetoka.
True that.
Na video yake watu wakawa wanauliza inakuwaje video, inakuwaje video. Finally video imetoka.
Yeah.
Yeah, video imetoka na ukiangalia video ni full package pia, wamejitahidi sana. Ivan ameua sana kwenye hiyo video.
Yeah, ni true la tunakumbuka juzi kati ilikuwa inatakiwa itoke.
Yeah.
Of course walitangaza kwamba ikifika saa 4 na itatoka na vitu kama hivyo hapo. Lakini ikakuwa mwisho, sijajua ni sababu gani ambazo zilisababisha, lakini final today ngoma hii hapo.
Yes, video imetoka na video imeshutiwa Moshi.
Yeah, true.
Ukiangalia kule kuna sehemu za reli kule relini, unaona mazingira fulani hivi mazuri, na nilichopenda zaidi kwenye hii video, tunarudi pale pale, watu tunarudi kwenye uhalisia wetu na kufanya video za Kiafrika.
Yeah.
Ni video ambayo ukiangalia ni kama unaangalia video ya mwaka 1980, kuanzia jinsi ambavyo watu wamevaa, Harmonize amevaa, ukimwangalia Killy mwenyewe, models wale, hakuna uzungu uzungu mle ndani.
Yeah, it's true. Yeah, true. Yes. Hamna mambo mengi.
Kwa sababu hata wimbo wenyewe pia ni sample kwenye instrument, wamechukua sample ya nyimbo za zamani za Tanzania.
Afu
So unaona kabisa kwamba wasanii sasa wameona kwamba turudi nyumbani, kuna vitu vizuri na watu wanapaswa kuvifanya.
yeah. Yeah, true that, true that.
Tumeona ukiangalia mtu kama Wizkid video zake, unaona kabisa kwamba Wizkid anafanya video ambazo zinaonyesha nature ya Afrika, na hivyo hata nje wanataka kuona hivyo vitu
Yeah, ni true. Yeah, hata colors ukizitazama ni colors fulani hivi ambazo zinaonyesha uhalisia mzee.
wa Afrika.
Uhalisia fulani hivi wa Afrika. Kwa mfano ukitazama video za Wizkid zote, ukiangalia 90% ya colors zake ni kama zinafanana fulani hivi, zinakuwa zinaonyesha uhalisia wa Afrika na mazingira ambayo mshikaji huwa anatumia mara nyingi.
Okay. Na usiangalie tu color peke yake, angalia hata jinsi ambavyo wanavaa. Mfano ukiangalia kwenye video hii ya Harmonize ni wewe akiwa ameshirikishwa na Killy, wamevaa kizamani pia.
Yeah. Yes. Yeah, sure.
Hivyo unaona ile combination ya story. Kwanza ukisikiliza wimbo, maadhi yake, instrument zake zilizotumika, unagundua kwamba ni wimbo umechukua maadhi fulani ya zamani.
Imekaa kizamani zamani hivi. Yeah, sure. Yeah, true that.
Ukiangalia kwenye video, ningeshangaa wangeniigizia sijui kwenye magorofa sijui manini, lakini menda tunaona kabisa kwamba video fulani ambayo kwanza haihitaji mambo mengi, hata gharama yake inakuwa ni ndogo, lakini inakuwa kali.
Wapo kwenye boti yachi fulani hivi. Of course, gharama lazima iwe kubwa, kuna watu mle wanalipwa nini,
Haiwezi kuwa kubwa sana, sio kubwa sana, haiwezi kuwa kubwa sana. Kwa sababu ungechukua boti sijui na nini, mambo yanakuwa mengi sana, lakini kwa namna ambavyo wamefanya wao, wameseti ki Afrika Afrika, lakini video ni kali.
Kama wanavyofanya kwenye yacht nini.
Yaani ukiona mwenyewe kwamba location fulani ambazo hazina mambo mengi, lakini ile idea za vile pia zinagharimu sana muda, zinagharimu pia lazima labda kwenye kutembea, kwa sababu umesafiri kutoka hapa mpaka Moshi, timu imekaa, wamekula, wana vifaa, timizi ulipia hoteli, kila kitu, so bado pesa lazima ikutoke.
Yeah. Watu wanafikiria sana mzee. Yeah. Yeah, sure, sure. Gharama lazima iwe kubwa mzee kwa sababu
Lakini all in all watu wamefanya kazi bwana, wasanii sasa hivi wanafanya kazi.
Of course, najua kitu ambacho limekuja kukiona sasa hivi ni kwamba wasanii na madirectors wa hapa Tanzania sasa hivi ni kama wameamka hivi. Na of course tunaona hata juhudi ambazo anazifanya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kutangaza nchi na vitu kama hivyo, au sio? Tunaona location ni nyingi sana sasa hivi.
Yeah, kuna kipindi Diamond alisemaga kwamba kuna sehemu unaweza kuwa unazitaka, mamlaka zinakuzuia.
Yeah. Yeah, sure.
Naamini kabisa sasa hivi haya mambo yanakuwa yanapungua.
Yanapungua sasa hivi sana, hata kutumia bendera pia.
Yeah, yanapungua. Yeah, bendera.
Kuna wasanii kipindi cha nyuma walikuwa wakisafiri, ni kama walikuwa wanalalamika kuzenguliwa kutumia bendera ya nchi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona yeah, sure.
Lakini wanatumia. Yeah, so ndo hivyo bana, tarehe 12 ikiwa ni siku ya mapinduzi, Harmonize akiwa ameshirikishwa na Killy wameweza kuachia video yao, yani wewe, ikiwa ni miezi 4 imepita since waachia audio yake.
Yes. Yeah, sure.
Lakini pia RAYVANNY Vanny Boy ameachia video ya ngoma yake na kwenda kwa jina la Stay, ikiwa ni wimbo namba 5 kwenye EP yake ya New Chui ambayo imetoka, ilikuwa ni Oktoba 29, 2021. So nenda YouTube sasa ukatambe ukaangalia video support wasanii wa Tanzania.
Yes.
Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, by the way nilikuwa na Lanka. Bye bye.
Yes, Lanka Team.
Yeah.